Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14, yeye anasema, yeye akaaye ndani yangu na mimi nikikaa ndani yake, huyo atazaa sana. Ukikaa ndani ya Yesu, kibiashara utazaa, kwa masomo utazaa, ukifuga utazaa, ukijenga utazaa, safari itazaa, maisha yatazaa. Ongeza cha kwako sasa, mimi nimemaliza kwangu. Weka mengine, utazaa sana. Kaa ndani ya Yesu. Watu hawataki kukaa ndani ya Yesu, ila wanataka wazae. Unazaaje? Sisemi kuzaa kama mtoto, biashara izae. Kuna watu wengine wamechumbiwa zaidi ya mara 6. Akichumbiwa wanaleta maneno, ameshatoa mimba 7, mimba 10. Kumbe hata moja hajatoa. Kwa nini? Kwa sababu hajatafuta uhusiano wake na Mungu. Na majira haya shida inayotokea, kuna watu ambao wanatafuta uhusiano na mchungaji, hawataki uhusiano na Mungu wao. Hii ndio shida. Shida hiyo. Nimesema nini? Tunataka mchungaji atutambue kwamba sisi ni waumini wake na washirika wake, ila hatutaki Mungu atutambue. Lazima tutambuliwe. Biblia inaeleza wazi wakati wa Kristo baada ya ubatizo, sauti ilitoka kwenye lile wingu ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Sisi tunataka mchungaji atusikie, ila hatutaki Mungu atusikie. Uongo kweli? Yaani tunatafuta uhusiano wetu na mchungaji, hatutamani kuwa na uhusiano na Mungu ambaye amemtuma mchungaji. Hello. Tunakata tamaa. Watu wengine wakata tamaa kwenye nyumba za ibada. Wanafikiri hakuna Mungu. Wewe na wewe una Mungu. Lazima usimame kwa zamu yako. Daudi alisimama kwa ajili ya ufalme ukamrudia Suleiman. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tukiamua tunakuwa kinga ya familia. Leo wewe ukiamua unakuwa kinga ya ukoo. Wewe leo ukiamua ni kinga kwa taifa. Wewe leo ukiamua ni kinga kwa kanisa. Mungu anatafuta mtu anayeweza akatengeneza mapito. Biblia ndivyo inavyosema, atafuti watu. Mungu anatafuta mtu, sio watu. Mungu anatafuta mtu. Mtu mmoja tu anatosha. Mmoja tu. Katika Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 2 tunakuta Bwana Yesu anamuita kijana aliyekuwa amepooza, amekata tamaa baada ya kutobolewa dari na mabati na ceiling board, akamwambia jipe moyo mkuu. Makutano akashangaa, na waliposhangaa akamwambia beba godoro lako uende. Kuna watu ambao watatushangaa, hata washangae, watashangaa nikiwa ninatembea, watashangaa nikiwa nimepona, watashangaa nikiwa nimejenga, watashangaa, watashangaa. Kubali washangae na waruhusu washangae. Wanasomesha watoto kwa gharama kubwa, wako sako si vikoba, wengine wameuza mashamba na majumba, wanafikiria watasonga mbele. Majirani wameanza kusema amemaliza mashamba yote. Ukisomesha na watoto, nenda sambamba na neno la Mungu. Biblia inasema watoto wenu watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia, watakuwa juu, hawatakuwa chini. Biblia inasema watoto wenu watafundishwa na Bwana, hawatafundishwa na dunia, hawatafundishwa na intaneti, hawatafundishwa na marafiki wabaya, watatokea kwa viwango vya juu. Wewe somesha watoto. Biblia inasema, Waswahili wanasema mkunje samaki, mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Ingilie zaire teri mwango, watakusaidia wakati wa uzee. Kuna watu ambao hawaelewi, utaelewa wakati wa uzee. Watoto wako watakupeleka hospitali, nikisho kia ikara kibarebire kibagunukireyo. Watoto wako watakujengea nyumba, magari watanunua. Huyo ndiye Mungu. Haleluya! Makofi hayo ni yangu, ni ya Mungu. Mpigie Mungu makofi. Ya kwangu muwe mnapiga kidogo kidogo, lakini ya Mungu piga ya juu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo biashara ya kumtumikia Mungu inalipa na chenji